You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Anasahau siku za wiki, anashughulika mpaka Sunday, anasahau kanisa ya New Life iko hapa karibu na Sironi, anapitia hapa Sunday. Na tukiuliza, hey, ndugu, kujangi kanisa siku hizi, anasema mimi nilibarikiwa. So kumbe kuna watu wanakuwa waaminifu kwa sababu hawajabarikiwa. Wakibarikiwa wanakuwa hawako tena. Naomba Mungu akubariki na uendelee kuwa mwaminifu. Hata ukibarikiwa na ile gari ambayo iko kubwa zaidi, kuja tu tung'ang'ane tu tuingie kwa hii njia yetu hii. Najua iko na shida, lakini tutakusongeshea watu wa mandizi. Naambia hii kazi ya bwana mkubwa anapita, unaingia. Na kwa sababu ya hiyo uwezo uko nao, tutabadilisha hii familia yetu. Hata kama hii vitu mnasema, hii vitu ni ngumu sana kwa tajiri kama mimi, tutafanya kazi na wewe tubadilishe. Ndio wanauliza swali, ukibarikiwa, je, unabadilisha kwenu? Unaanza kwenda kwa jirani. Ukibarikiwa sasa kwenu huko ushago, kama umetoka Maragwa unaanza kwenda Embu, unakosa kwenda kwenu kwa sababu umebarikiwa. Si unaenda kwenu? Hata kama watu wanakaa kwa kiota huko ndio unaingia na unabadilisha. Unatoa watu kwa kiota, unawajengea nyumba nzuri, unawapelekea mkate, unawabariki. So hata sisi ni familia, na mmoja wetu akibarikiwa tunasikia vizuri, tunasema huyo ni mmoja wetu, na huyo hata tunaimbanga na yeye kwaya. Bwana asifiwe sana. Mpaka kila mtu anataka kujiunganisha na wewe. Unasikia mtu anasema hata Sunday tulikuwa tumekaa na yeye. Huyo senator huyo. Huyo senator ambaye amechaguliwa. Yes, tulikuwa hata tunafanya kwaya na yeye because ni mmoja wetu amebarikiwa na we celebrate the victory together. Lakini kuna watu wakibarikiwa wanaenda kanisa ingine. Na unajua kwenda kanisa ingine inamaanisha nini? Hataki kuwa accountable to anybody. Hataki kuwa anawajibika kwa mtu yeyote. Anataka mahali hajulikani. Ndio akifanya vituko asijulikane. Ninakuombea ubarikiwe na uendelee kuja hapa. Na uendelee kuwa mtiifu kwa Bwana. Kwa maana hiyo ndio njia ya kubarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa slide ya mwisho tafadhali, ndio tumalizie. Kuna watu wanaamini kwamba matajiri wote wataenda motoni na maskini wote wataenda mbinguni. Na hiyo wanaibase kwa ile story ya Yesu ambayo alisema kuhusu tajiri na Lazaro, kwamba tajiri alikuwa na mali nyingi, alikuwa sawa, na kunakuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Lazaro, alikuwa maskini, na wakati maisha ilianza kuisha, Lazaro akakufa, akapelekwa kwa Abrahamu, na ule tajiri alipokufa akapelekwa motoni. Sasa kuna watu wanaamua kesi, wanasema basi inaonekana masikini wote wataenda mbinguni, matajiri wote wataenda motoni. Sio hivyo, wataenda pahali walijichagulia. Kama ni masikini na alikataa Yesu, ataenda motoni, na kama ni tajiri na aliishi kwa njia nzuri, mbinguni ataingia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akusaidie, kwa maana ukibarikiwa na uendelee kutumia hiyo utajiri, bado utabarikiwa zaidi. Ndio Yesu alisema kwamba wekezeni hazina zenu mbinguni. Hiyo inamaanisha kutumikia Mungu, mahali ambapo hakuna kutu na hakuna nundu na hakuna nini, hakuna hizo vitu zinakula na hakuna wezi wanaingia huko. Hiyo inamaanisha wakati unatumika katika ufalme wa Mungu na pesa zako na mali yako, umewekeza mahali ambapo hakuna mtu anaweza kukuibia. Haleluya.
Nilipeana story hapa na wacha niwapatie hiyo story. Mwaka wa 2020. Sijui mnakumbuka wakati wa 2020 kulikuwa na Mr. Covid. Mr. Covid alitembea na kukawa na matatizo mengi. Kuna mshirika mmoja hapa, dada, ambaye alikuwa maisha yake ni ya shida, maisha yake ni ya kubahatisha, maisha yake ni ile ya hand to mouth, ile unapata na unakula, unapata na unakuta hakuna zaidi ya hapo. So huyu dada alikuja siku moja na akaniambia nimsaidie kwa sababu hawana chakula, na nikamfanyia shopping. Alikuja akakuta nikiwa na kitu, nikatumana nikasema aende anunuliwe sukari, anunuliwe maziwa, anunuliwe majani, anunuliwe unga, anunuliwe mafuta ya kupika, ka shopping tu kazuri. Na mimi sikupeana kwa sababu nilitaka anilipe. Nikamwambia hiyo sio ya kulipa. Na maisha ikaendelea. Na baada ya muda fulani akarudi kwangu. Akaniambia, Pastor, Mungu amenipatia wazo fulani. Amenipatia wazo ya kutengeneza vitu fulani ambazo ninajua mahali naweza kuuza. Na kwa hiyo ninaomba unisaidie na shilingi 500. Sasa nikashindwa, 500 itatengeneza nini? Nikampatia tu kwa sababu sasa saa zingine kama hujui kitu usiulize maswali mengi sana. Nikampatia na nikasahau. Na tukaendelea na maisha. Baadaye akakuja akaniambia, Pastor, hii kitambaa inaweza kuwekwa na pesa ngapi? Kwa sababu nataka kubadilisha hii kitambaa. Hai, nikamwambia uwezi, hiyo iko na ina gharimu pesa nyingi sana. Kumbe mambo sio mahali niliwachia.